Hello guys, welcome back to my YouTube channel.
Tafuta mwingine akuoe. Utaolewa na nani ukiwa umekunjana kunjana uso?
Just look out the way Prince Mwiti and Manzi wa Facebook accused Hannah Benta.
Badala uolewe sasa uko msichana msupu.
Just watch out guys.
Bado una force issues. Hata afadhali hao wengine wana date gifters. At least wanatoka kwa block. Wewe tu uko hapo. Faustin, Baba Talisha, Faustin, mpaka unataka kuvunja watu miguu kiwakalia. Ati ndio uende uconsole mtu. Mpaka unataka kuvunja watu miguu. Unataka kuwakalia you break their legs. Ati juu unataka kwenda kuconsole mtu mmoja. Komeni. Komeni. Ah, komeni. Mliache. Ah, la sorry for the dead. Yeye anapewa attention. Sorry for the dead anapewa attention, Hannah Benta anaachwa. Sorry for the dead anapewa attention. Hannah Benta akiangaliwa hapo na bado ana force two issues. And he is my best friend. He is my best friend for what? So utakuwa mshosho ukisema best friend, best friend, best friend. Tafuta mwanaume. Tafuta mwanaume wewe Hannah Benta. Guok. Akuoe. Ukitafuta ukizunguka mtu mmoja, tafuta mwanaume akuoe Hannah Benta. Unazeeka. Wewe hata ni mzee kushinda hata Trisha. Hannah Benta hata ni mzee kushinda Trisha. Mpaka hata ameanza kupata wrinkles huku. Uso yake Hannah Benta imekunjana kunjana, imekunjana kunjana huku na hataki kuolewa. Ataolewa lini? Ataolewa lini? Sura imekunjana kunjana. Unaona kanatembea kafupi, kanatembea kama hata Shosho Chira ni mrembo siku hizi kushinda Hannah Benta. Hata Shosho Chira alikuwa mrembo kushinda Hannah Benta. Tafuta mwanaume Hannah Benta. Una fake fake force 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 issues za nini? Na hizo nguo zako za Isili. Hannah Benta, na hizo nguo zako za Isili, guok. Unatembea, kalikuwa anakuja nini na hizo viatu zake za Isili. Anakuja kati Mwiti sasa. Baba T yako wapi? Baba T yako wapi? Baba T ndo alikuwanga widower. Baba T ndo alikuwanga widower. Alikuwa analia kushinda sisi wengine. Baba T alikuwa anashinda kushinda wengine. Namwambia Baba T huko analia huko kwa live yake huko. Yeye alikuwanga widower. Namwambia kwa huko. Unafuatana na widower. Hata wachi kwanza Amon.
Fanya vibaya. Hey, anafuatafuata Baba Talisha kila mahali. Baba Talisha akisimama, Ana amesimama. Hiyo ni respect gani? Hata kama mnapendana guys, kwa matanga at least watu waoneshane respect. Ana naye ana force issue sana.
Uko sawa?
Ati Mama Talisha, nani alisema vile Shosha alisema atakuwa Mama Talisha? Baba Talisha angekuwa anapenda Ana hata angekuwa amempea mimba juu Baba Talisha anahitaji mtoto wa pili. Hey, hey. Baba Talisha anaamka tumbo inamuuma kidogo anakuja kukaa huko nyuma. Ana ameamuka. Musi, guys songeni songeni. Ana you are too much bwana. Kama Baba Talisha. Sisi tunaweza amua hata usiolewe na Baba Talisha, but hiyo ni vibaya. Kwa matanga pia watu wajua na mdate. Watu kwinje wana date. Mary Linda na boyfriend yake wana date, lakini wao walikuwa wana behave vizuri kwa matanga. Lakini Ana mali Baba Talisha yako, Baba Talisha hata akienda kukojoa ameshasimama. Baba Talisha akifanya nini ameshasimama kwa matanga. Mimi sina lawyer guys. In case msikie demu wa Facebook amewekwa ndani kidogo, mtanichangia jinyini mnanisikiza. Hannah Benta amebehave vibaya kwa matanga kuanzia juzi. Hiyo time watu wako hivyo kwa room wana preach, yeye Baba Talisha analia, ameshikashika baba ati anashikashika Baba Talisha mgongo. Hiyo ni vibaya. Hannah Benta next round in case matanga itokee ama muende mahali popote, concentrate. Wache kuonesha watu unapenda Baba Talisha. Juu hata kusema ukweli Baba Talisha Sidhani kama anakupenda hapo, una force issue. Baba Talisha anapenda ule mwingine mwenye alivalisha chira. Juu hata mimi naweza support Baba Talisha apende huyo. Juu demu ako na respect yako na gari anajisimamia kama demu. Anapenda kwa matanga tu Baba Talisha anasimama, unaenda mpaka hata MC anatangaza ufungue ya gari brani yako na watu wanasema anapenda. That was wrong. Anapenda next round be mature na uchange. Matanga ya mtu acha tuipe respect. Si tukishikana bao tukienda mahali Baba Talisha yako ndio inamaanisha atakupenda ama utuoneshe sisi. Sisi wengine tuko ma relationship mingi hii Kenya na hata tutakaa kuonesha juu wengine tuna date wazazi wa wengine. Wengine tuna date wa baba. Tukiamua kukuja hapo kwa matanga tunashikashika mbaba wako ndio oneshe dunia una date. That was wrong. Anabenda next round, hata kama unapenda Baba Talisha cheza chini ya maji, wacha kuforce issue mpaka kwa matanga.